Kitabu kile nimejaribu kumwelezea Yosefu kama baba mwenye imani na baba mwenye kujali familia. Tunajaribu kuonyesha jinsi yeye alivyokuwa mstahimilivu. Alikuwa mstahimilivu pamoja na kuzushiwa, pamoja na kuambiwa kwamba mke wake au mchumba wake alikuwa ni mjamzito, lakini ujauzito ulikuwa sio wake. Alikaa kimya, hakutaka kusambaza kwa watu, tofauti na binadamu tulivyo sasa. Wengi tutapenda unaghadhabika, yeye hakughadhabika, akavumilia. Na hata alipomzaa mtoto Yesu alimvulia, akamlea kama mzazi kabisa. Lakini tunasema sisi wanaume wa sasa tunao ustahimilivu huo. Ukasikia kwamba mchumba wako ameshapata mimba, hapo hapo unavunja uchumba, lakini yeye alivumilia. Lakini inatufundisha vile vile utayari wa kubeba majukumu. Yeye alikuwa tayari kubeba majukumu yote kama baba, kama mlezi wa familia. Wangapi tuko tayari kubeba majukumu? Inatufundisha katika maisha ya sasa. Turudishe na sisi fikra zetu zituweke katika utayari huo. Tuwe walezi, tuwe tayari kubeba majukumu yale ambayo yanatuhusu. Yeye alikuwa ni mfanyakazi seremala, lakini akabeba kazi ya ubaba, na ubaba akalea familia kwa uzito wote. Huo ndio ujumbe wangu mkubwa. Lakini wengi hatuko tayari kwa hilo, kubeba majukumu. Tuko tayari kutoa lawama kwa wenzetu. Kwa nini tutoe malawama? Nafasi yako ni ipi wewe katika jamii au katika familia yako? Hilo ndio ujumbe mkubwa ambao tunataka kuonyesha kwa vizazi vya sasa.
Afande CDF ametoa somo pana sana kwa jamii ya Watanzania wa makundi yote, hususan viongozi. Moja ni umuhimu wa kujinyenyekeza, ni umuhimu wa viongozi kujinyenyekeza.
Kwa namna ambavyo ametuimarisha kiimani wanaume kupitia kitabu hichi ambacho kinaelezea maisha ya Mtakatifu Yosefu, lakini lengo lake kubwa ni kuendelea kuwaandaa wanaume katika ulezi wa familia, lakini vile kuwaimarisha kiimani na kuhakikisha pia kupitia kitabu hichi tunaendelea kudumisha ndoa zetu kwa sababu ya changamoto ambazo kazielezwa humu ndani.
Katumia akili nyingi sana, ana mambo ya kazi mengi, lakini alichokifanya ni kikubwa, na nina imani kitabu hiki Mwenyezi Mungu atamlipa kwa mema mengi ambayo ameandika ili kutufundisha sisi wamama kuenenda sawasawa na kitabu hiki.